Kitu cha kwanza cha muhimu unakihitaji kuliko vyote ili kutembea na Mungu ni kiwango cha unyenyekevu.
The first important thing you need to work with God is the level of humility.
Mungu, yani unayetaka kutembea na Mungu na kufanya kazi na Mungu, tafuta unyenyekevu.
A man wants to go work with God and to work with God, seek humility.
Sijasema maombi, nimesema unyenyekevu.
I'm not saying prayers. I say humility.
Sio kama unanielewa.
Do you understand me?
Unyenyekevu unatibu kila matatizo.
Humility heal all the problems.
Unyenyekevu wa Mungu utatibu kila, hata saa ya kutubu.
Humility of God will heal.
Hatutubu dhambi kwa sababu ya aibu, tunatubu dhambi kwa sababu kinachotusukuma kutubu ni kiwango cha unyenyekevu. You know, an antidote of sin is humility.
Ni dawa ya dhambi ni unyenyekevu.
There are people that cannot repent. It's not because that they don't know that sin. No, because their heart is not obedient. They are not humble enough.
Kuna watu hawawezi kutubu sio kwa sababu gani, isipokuwa tu mioyo yao haiwezi kunyenyekeza.
You need humbleness.
For you to walk with God, you need in high dimension unyenyekevu.
Na ndio maana ukishapoteza unyenyekevu, umeshampoteza Mungu.
That's why when you lose humility, you have lost God.
Dhambi ya kiburi
The sin of pride.
ni dhambi mbaya na ndio inaharibu kuliko vyote unavyovijua wewe. Kwa sababu ukishakuwa na kiburi unakuwa adui wa Mungu.
The sin of pride is the worst that you can know. When you have the pride, you're against God.
Anasema mimi Mungu nawapinga, pinga wenye kiburi.
It says, I God, oppose pride.
Nawapinga wenye kiburi.
They oppose the pride.
Wanaojiona wao ni waombaji kuliko wengine.
They consider the same more prayer people than others.
Ni kweli umeinuka, lakini sio kwa ajili ya kuonyesha wengine.
Truly, you have raised, but not for show off.
Umeinuka kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You are raised of the glory of God.
Nataka kusema amina, maana umejaa kiburi ndani yako. Ni kweli umebarikiwa, lakini sio kwa ajili ya kukandamiza wengine. Umebarikiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You are blessed to the glory of God.
Anasema nimewapinga wenye kiburi,
So I've opposed the pride,
lakini nitawapa wanyenyekevu neema.
but he gave the humble.
Mahali pengine anasema Bwana, hakika Bwana hatamwacha mnyenyekevu wake.
Surely God will not forsake his humble people.
Hawezi kumwacha.
He cannot forsake.
Ogopa sana watu wanaojiweza kujishusha kwa Mungu.
Fear people can humble themselves before God.
Ogopa watu wa namna hiyo mno.
Fear this kind of people very much, very much.
Mno, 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 mno. Watu wanaweza kujinyenyekesha mpaka mavumbini.
People who can humble themselves right to the dust.
Wanashuka mpaka chini.
They go down to the dust.
Wanasahau heshima zao, wanasahau nguvu zao, wanasahau majina walionayo.
They forget their crown. They forget their strength. They forget their names.
Wanashuka mpaka chini.
They go down to the dust.
Unahitaji moja, unyenyekevu wa kiwango cha juu kutembea na Mungu, na sio tu kutembea na Mungu, kufanya kazi pamoja naye.
You need one aspect to humble yourself before God, to walk with God, to be with God.
You miss it, you miss all.
Unakosa hiyo, unakosa kila kitu.
Simple like that.
Ni rahisi kama hivyo.
Unakubali Roho Mtakatifu akunyenyekeze, akukemee.
You agree. Holy Spirit to make you humble, to rebuke you.
Hayo ni ya kwako wewe na yeye.
This is between you and God.
Huna mivutano na Roho Mtakatifu.
There is the argument with the Holy Spirit.
Daudi, huyu mtu huwa anamshangaa sana Daudi.
I'm surprised by David.
Daudi alikuwa mnyenyekevu katika kiwango, anasema hivi, mwenye haki na anipige. Come on.
David was so much a wonderful, says the righteous person, the righteous person, the just had me.
Hujawahi kusoma hapo? Anasema mwenye haki na anipige. Watu wanakemewa kanisa A, wanahama, wanasema amenivunjia heshima.
People are rebuked in church A, they move, they say they broke my respect.
Mwenye haki na anipige itakuwa fadhili, anikemee itakuwa kama mafuta kichwani, kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya yao.
Amen.
Unakemewa kidogo unakuwa na makasiriko, umevuta shingo nzito imefura kama ya koboko.
You are rebuked a small thing and then you make a long face.
Alafu unasema ra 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 rarua. Unamhitaji Mungu, unahitaji kutembea na Mungu.
You need God. You need to walk with God.
My friend, ni lazima ujue ya kwamba cha kwanza, shuka mpaka mavumbini.
Rafiki yangu, you must know that the first, humble yourself to the dust.
Hakika yake Mungu anatembea na wanyenyekevu, na hakika yake Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu.
Surely God walks with the humble people. Surely God works alongside the humble people.
Siku unajiinua na unainuka wewe mwenyewe,
The day you raise on your own
ndio siku ambayo utashindana naye, wala atafanya kazi na wewe.
is the day you strive with him. The Lord won't work with you.